Kwa kweli kwanza namshukuru dada yule na ninamwombea kila la heri. Lakini pia niwaambie Precision wana mtu wa maana. Wana dada ambaye ni mama. Anafanya kazi yake, alafu ana huruma ya umama. Kwa hiyo nikisema tu ni mfanyakazi wa Precision kwa bado haitoshi. Lakini niseme ni mama. Yes. Ameweza kunisaidia, mtoto akanyamaza mpaka tukashuka, mtoto akalala. Ni zaidi ya mhudumu.
Jamani, hao ni Precision Air pamoja na mambo mengine ambayo unayaona yakiendelea hapa nyuma. Kuna vinywaji vinagawiwa, lakini wako wengine wanakwenda mbali zaidi na kuchukua majukumu hata ya kuwapetipeti wachanga. Alikuwa analia toka tumeruka KIA tukielekea Mwanza, lakini kwa sasa ametulia tuli na tunamwangalia hapa, ni tayari kama ameshalala.
Mimi kama mama sitopendelea kumwona mtoto akilia.
Okay.
Na najua what's a motherhood ambayo anapitia. Kwa hiyo ni wajibu wangu kumsaidia.
Nimekasikia kanalia toka tunaruka KIA pale na hapa katikati ya safari.
Yes.
Lakini sasa kametulia, kulikoni? Umetumia kitu gani?
Ameshalala.
Ameshalala?
Yes.
Ye, wao amelala. Kulikoni, yani imekuwaje yani mpaka ukatoa mahaba haya kwa huyu kichanga?
Huyu ni mtoto ana deserve love and comfortable.
Una maana gani? Alikosa love kwa mama yake?
No.
Oh.
Unajua motherhood it's hard, eh? So siwezi kujua ambapo alipotoka. Kwa hiyo ni wajibu wangu kumsaidia kama mimi mwanamke mwenziwe.
Alilia sana. Lakini baada ya kulia basi wahudumu wa Precision Air walinisaidia kumbembeleza tukiwa juu angani, akanyamaza basi na baadaye akalala kabisa. Na walisaidia kunibebea mtoto mpaka tunafika mwisho wa safari yangu. Na mpaka nashuka kwenye ndege mimi nimesaidiwa mwanangu huyu. Kwa hiyo I just like it, nafurahi, naipongeza Precision Air. Yani wana huduma nzuri. Natamani kila mtu basi aweze kusafiri na Precision Air. Kwanza ni kuitaja siri. Kwa sababu unajua ni tukio ambalo limejitokeza, mtoto analia, hukuwa na habari yoyote kwamba kutakuja na kuwa na mtoto analia kwenye ndege. Lakini by the way pale pale umeibuka na kusema let me do it. Acha nichukue hii, ni nzuri. Pia kwa Precision Air itawabariki kila atakayetizama. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nikupongeze sana, lakini pia wewe ni mzuri katika kazi yako, unafanya kazi yako kwa weledi, unafanya kazi yako vizuri, lakini pia ni mtu wa chap chap. Yaani ni matukio hapa kwa hapa.
Tunaambia karibuni mje kusafiri pamoja nasi, and I'll be so happy kwa kuwahudumia nyote, watoto, watu wazima, wazee, kila mtu. Tuko tayari kwa sababu yenu nyinyi. Tuko hapa kwa sababu yenu nyinyi. Asante.
Thank you so much. I'm enjoy. I appreciate.
Thank you.
Barikiwe sana Precision.
Take care.
Thank you. Asante sana.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.